Can help you answer that actually. So how it works online today, or mainly specifically on Kupatana, is that a user posts a listing, he gets out and reaches hundreds of thousands of buyers. And what we do is we do something called moderation. So every ad that's posted, every conversation that's being done, we monitor it closely. We do that in order to basically make the transaction a bit safer. What we're here to present today is the Kupatana 2.0, which is even more safe. Why? Because we've developed a new platform in which you can chat, just like on WhatsApp, with any buyer and seller. You can share your live location, you can share photos of the product, and you can verify the user as well. All these features will create a much safer and nicer environment for you as a user.
Okay. Users are registered before or
Users have to register, and they have to provide a phone number, an email, a name, and that's how it works today.
right?
And then you can verify all these details as well.
Okay. It has never happened, maybe like the other side, maybe the seller or the buyer disappearing out before getting the service.
Yes, it has happened, of course, but we're talking about a very small percentage of each transaction. It's maybe 0.00 something, but it's like normal life, you know? If you look at what's happening out on the streets, the rate is probably higher, you know? At least online, it happens, but we're monitoring it. And whenever it happens, we try to help the seller and the user.
And with the escrow solution, it might be even more safe even for the buyer and the seller, I think.
Okay. And why only Dar es Salaam and not other different cities from Tanzania?
Because the market looks like that, you know? We're advertised all over Tanzania, but most of the users that are interested in this service right now are in Dar. And there are many reasons to that. You have a growing middle class here, people are connected with smartphones that can handle these kind of platforms, and it's just kind of like everywhere in the world. It's a high consumption city, right?
And internet penetration here is high.
It's higher than the rest of the city.
Yeah, and of course in the countryside.
Okay.
So that's very important, of course.
So today we see Zoom and Kupatana are ventures together. Why?
So what we have been thinking about for months and years is like, how can we build the ultimate user experience for the Tanzanian internet user? And how can we do that? Yeah, it's very simple. We provide them one place where they can do everything they need. And by acquiring Zoom Tanzania, we have made that possible. And that's the main reason. We want to give the absolutely best experience to the Tanzanian internet user.
There anything can be changed?
Nothing is going to be changed more than the fact that we're keeping the Kupatana brand. We're going to merge the Zoom Tanzania into it. And as a part of it, we're also launching, as you can see, a brand new visual identity. Kupatana used to be orange, a bit boring. Now we're going more towards the peace, the trust, the safety. And we want to relaunch the platform with a completely new branding and so on. So in the coming months, I think you can expect to see a lot of funny commercials and advertising and activities happening. And we're also building a local team that understands the market. Some of them are here now, have been very active here for a couple of years. We're not gonna hire any foreigners to do the job and build this. We're building it for the local market. Yeah.
How many percent for the jobs have been created by you guys partnering with Zoom plus Kupatana?
So that number, we don't have it today, but what I can tell you is that during last year, in total, we had over 600,000 transactions between both platforms. The average order value per transaction is in the thousands of euros. So we're talking about a quite significant part of the economy.
Okay.
Zoom Tanzania na Kupatana tumeungana maalum ni kwa ajili ya kutengeneza soko la pamoja hapa Tanzania. Mwanzo kulikuwa kuna unaweza ukaenda Zoom Tanzania, unaweza ukaenda Kupatana, lakini kwa nini ufanye hivyo? Kwa hiyo tulichotaka kufanya sisi ni kutengeneza soko la pamoja, soko moja ambalo watu wote wakiingia wanaweza wakapata kile ambacho wanatafuta.
Mmeungana kwa sababu pengine kuna mmoja alikuwa na feli, mmoja anapata sana, mkaona hapana, hebu kama tununue share ama tuungane tu kitu kimoja ili kwamba tugawane kinachopatikana.
Kuungana kwa pamoja siku zote ni kwa ajili ya kulimiliki lile soko. Na kusema kulimiliki lile soko maanake ni kwamba unaondoa ushindani katika soko. Sawa? Kwa hiyo mmiliki wa soko anakuwa mmoja, na katika mmiliki wa soko kuwa mmoja maanake ni kwamba huduma ambazo unazitoa zinakuwa ni Unaenda kutengeneza huduma nzuri zaidi kwa wale watumiaji wako. Kwa hiyo kwa mfano, mwanzo mnaweza mkawa mlikuwa mnagawana wanunuzi, wateja wa lile soko. Labda Kupatana ina wateja milioni 1, huyu yuko na wateja milioni 2. Lakini kwa kuungana pamoja ina maana kwamba wale wateja milioni 3 wote wanakuwa sehemu moja au wanakuja sehemu moja. Sawa eh? Sasa hiyo ni nzuri kwa nini? Hiyo ni nzuri kwa sababu yule anayeuza anakuwa guaranteed kwamba akiweka bidhaa yake kuiuza kwa Kupatana ana uhakika wa Zoom Tanzania na Kupatana tumeungana maalum ni kwa ajili ya kutengeneza soko la pamoja hapa Tanzania. Mwanzo kulikuwa kuna unaweza ukaenda Zoom Tanzania, unaweza ukaenda Kupatana, lakini kwa nini ufanye hivyo? Kwa hiyo tulichotaka kufanya sisi ni kutengeneza soko la pamoja, soko moja ambalo watu wote wakiingia wanaweza wakapata kile ambacho wanatafuta.
Mmeungana kwa sababu pengine kuna mmoja alikuwa na feli, mmoja anapata sana, mkaona hapana, hebu kama tununue share ama tuungane tu kitu kimoja ili kwamba tugawane kinachopatikana.
Kuungana kwa pamoja siku zote ni kwa ajili ya kulimiliki lile soko. Na kusema kulimiliki lile soko maanake ni kwamba unaondoa ushindani katika soko. Sawa? Kwa hiyo mmiliki wa soko anakuwa mmoja, na katika mmiliki wa soko kuwa mmoja maanake ni kwamba huduma ambazo unazitoa zinakuwa ni unaenda kutengeneza huduma nzuri zaidi kwa wale watumiaji wako. Kwa hiyo kwa mfano, mwanzo mnaweza mkawa mlikuwa mnagawana wanunuzi, wateja wa lile soko. Labda Kupatana ina wateja milioni 1, huyu yuko na wateja milioni 2. Lakini kwa kuungana pamoja ina maana kwamba wale wateja milioni 3 wote wanakuwa sehemu moja au wanakuja sehemu moja. Sawa eh? Sasa hiyo ni nzuri kwa nini? Hiyo ni nzuri kwa sababu yule anayeuza anakuwa guaranteed kwamba akiweka bidhaa yake kuiuza kwa Kupatana ana uhakika wa kupata mteja.
Okay, hebu tuambie kuhusiana na masuala ya wizi, ujanja ujanja kwenye hizi digital platforms za kufanya biashara hizi za kununua na kuuza. Kwa kiasi gani mmeweza kukomesha na mshai kupigwa pia?
Kwa kiasi kikubwa tunaenda kupunguza hilo pia, kwa sababu ukiangalia mwanzo Kupatana au Zoom ilivyokuwa inatumika ni kwamba ulikuwa unaenda una register, ukisha register unaanza kupost moja kwa moja. Lakini sasa hivi tunaenda ku integrate kitu kinaitwa phone verification. Hautakuwa una register tena kwa email address kama ilivyokuwa awali, kwa sababu email address hata tukifungia leo utaenda utaregister email address nyingine, utarudi utafanya registration kwa Kupatana. Lakini tukifanya phone number verification, kila mtu hauna namba zaidi ya 3. Sawa, wewe kama mtumiaji. Sawa? Na kwa sheria za nchi sasa hivi inaenda kwamba mtu hawezi ukamiliki namba zaidi ya 3. Sawa. Kwa hiyo ukifanya registration kwa namba ya simu, maana yake ni kwamba kama wewe utagundulika kwamba unafanya au unashiriki katika utapeli, tutakufungia akaunti yako ya kwanza au namba yako ya kwanza, tutaifungia ile ya pili na ya tatu, inakuwa mwisho wako.
Hiyo ndo adhabu pekee ya kumfungia mtu tu basi.
Hapana, lakini vile vile tunashirikiana na vyombo vya sheria katika kutoa msaada wa kumsaidia yule ambaye anakuwa pengine ametapeliwa. Lakini la tatu na la muhimu zaidi ni kwamba wewe mwenyewe kama mteja unapaswa ujilinde. Unajilinda kwa namna gani? Haiwezekani mtu akakwambia bwana, mimi nauza hii simu au hichi kifaa labda shilingi 250,000, nitumie hela mimi nikutumie wewe hichi kifaa.
Nyinyi mnafanya bidhaa inakuwa delivered ndo analipa au
Hiyo guarantee haipo, kwa sababu sisi ni watangazaji tu, hatuhusiani na ile transaction inayotokana na wewe katika mawasiliano na yule muuzaji.
Okay.
Hatuwezi kufanya verification ya namna yoyote. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni wewe kama mteja tumekueducate, tumekutahadharisha pale pale kwenye website kwamba usimtumie mtu pesa iwapo hamjui. Usimtumie muuzaji pesa kabla haujaipokea ile bidhaa.
Sure.
Kwa hiyo always make sure kwamba umepokea bidhaa, umeridhika nayo, kisha mpe pesa yake. Na kama ilivyoelezwa pale, mnatakiwa mkutane kwenye sehemu ambayo ni public, sehemu ambayo kuna watu, sio muende tena mkakutane vichakani. Hiyo inakuwa sio nzuri kwa usalama wako. Umeona? Kwa hiyo Ni sehemu ambayo ni public, anakupa bidhaa unaiangalia, unaiona, au unaweza ukaenda dukani kwake, anakupa bidhaa unaiangalia, unaiona, umeridhika nayo, unamlipa pesa. Kwa sababu mwisho wa siku pale unapokuwa unatafuta bidhaa ni kwamba unataka kujua inapatikana wapi,